Toka Meru mtazamaji, tuelekee Kakamega na ni kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametakiwa kutafutia ama kutafuta familia zilizoathirika kwenye maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini tangu Juni mwaka jana na kuzungumza nazo mbali si kuzungumza na watu kule Marekani. Ni kauli ya familia ya Ian Opango mwenye umri wa miaka 17 kutoka kijiji cha Buloma, eneo bunge la Mumias Mashariki, aliyepigwa risasi kule Nairobi ama hapa Nairobi katika maandamano ya Juni 25 mwaka huu, wakitafuta haki ya Ojwang ambaye alifariki ndani ya kituo cha polisi. Familia hiyo inadai mchezo ambao umeanzishwa na wanasiasa wa kutaka kumshtaki Rais William Ruto katika mahakama ya jinai ICC ni moja kati ya hatua zitakazosababisha kusahaulika kabisa kwa familia zilizoathirika na kumtaka aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuzungumza na familia wala si kupeleka ujumbe wake kwa watu wasiofaa Marekani.
Kuingia FB nikapata wamepost mtu yote anajua huyu kijana amepigwa risasi hapa Clean Shelf Ongata Rongai. Vile niliangalia hiyo picha nikazoom, nikaona, nikaambia brother yangu huyu si ni Ian.
Na yeye alikuwa mtoto mkangabafu, alikuwa anapenda tu familia yake yote. Chenye naomba ya mwisho, justice ifanyike kwa mtoto wangu.
Sijui ataongoza nini kama anaua watoto. Sisi tunasomesha watoto wakuja wakusaidie na anaua. Serikali, sisi tunasomeshanga watoto wapate kazi, na anachukua wazee. Kama mtu alikuwa governor tena anamrudisha kwa kazi, mtu amekuwa sijui senator anamrudisha kwa kazi, na watoto watapata wapi kazi?
Ni kama serikali yetu haifahamu vizuri sana mambo na Gen Z, haifahamu kizazi ambacho yenyewe ilikilea.